Mengi kama vile ghasia za kijamii, kufaulu kwa upandaji mimea na hata hali ya anga. Na kwa bahati mbaya sasa jamii hiyo imetabiri kuwa mvua ambayo inaendelea kunyesha katika siku chache zilizopita si ya kudumu na kwamba wakazi wa maeneo hayo wajiandae kwa kipindi kingine kirefu cha ukame.
Maandalizi ya kuchinjwa kwa mbuzi huyu hayahusiani kwa njia yoyote na sherehe. Ni mbuzi aliyechinjwa kwa madhumuni ya kujaribu kutabiri hali ya hewa hapa katika kaunti ya Baringo. Ni jamii ya Ilchamus inayotumia wazee kufungua utumbo wa mbuzi na kisha kuwaonya au kuwaelimisha wazee kuhusu mambo kadha wa kadha ya kijamii. Lakini utumbo unapogeuzwa hii leo, habari sio njema.
Hakuna mvua, wacha nakumwambia nyinyi. Kumbe bado utangazenyi hakuna mvua kwanza mwaka hii. Na sababu ya hakuna watu ni mbaya.
Kulingana na wazee wa jamii hii, kupindana na kusokotana kwa matumbo ya mbuzi kuna ashiria mengi, huku matone ya damu yaliyofunga fundo pia kuwa na ilani yake.
Alionyesha sisi ya kwamba iko mvua hata leo hata kesho.
Mimi nikilala natembelea mituni, naangalia hakuna kitu mpaka nakutana na maji. Nikikutana basi kesho nasema mrinjo kolpek pandeni kabisa, lakini bila kuona hiyo siwezi kusema.
Dosari ya utabiri huu ni kuwa kama ufundi, kila utabiri una stadi wake na tathmini yake kulingana na mtabiri, ila matumbo ni yale yale.
Mvua itanyesha. Mvua itanyesha. Na kitu ilikuwa nazuia mvua hata saa hii bila kunyesha vile ile naonekana ni kike bado iko chini. Hata jana asubuhi niliona kike jana, sipokuwa leo mawingu hapana onesha.
Salamu naye inafanya nini?
Ila wasia wao ni kuwa japo mvua imenyesha kwa siku 4 zilizopita, sio mvua ya kutegemewa hususan kwa wakulima.
Tunaambia watu pande mahindi alafu waongoje tu mvua saa wote wanyeshe.
Si tunaangalia vitu tofauti, wazee nao wanaangalia vitu tofauti. Na zile sehemu zenye hatuna equipment ya kupima tunatumia satellite.
Hata hivyo, utabiri wa wazee haujapuuzwa na idara ya kutabiri hali ya hewa, wakiwa mara kwa mara wanaalikwa katika mikutano ya idara hiyo katika kaunti ya Baringo. Japo utabiri wa wazee umeaminika na jamii ya Wakalenjin, imekuwa vigumu kuthibitisha kisayansi uhalisia na usahihi wake. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.